Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako hii. Leo niko na Matereka hapa, shabiki wa Simba. Tutaenda kuzungumzia mchezo ambao umetamatika pale visiwani Zanzibar kwa mnyama Simba kupata matokeo ya goli 1-0 mbele ya Stellenbosch kutoka kule Afrika ya Kusini. Bwana, habari za jioni na hongereni sana kwa matokeo japo mashabiki wengi hawajafurahia.
Kwanza asante sana kwa matokeo na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mpira umeisha salama, na pia tuchukue fursa hii kuwashukuru viongozi wa Simba, wapenzi wa Simba, wachezaji wa Simba kwa kazi kubwa walioifanya kuhakikisha Simba inafika hapa ilipofika. Sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Hata ukiangalia kuna mechi za klabu bingwa zimechezwa jana South Africa, zile mechi zote zimetoka pacha. Hamna mechi ambayo imemfunga mwenzie. Lakini leo sisi tumepata goli moja nyumbani, ni timu pekee kwenye michuano ya klabu bingwa na shirikisho ambayo imepata goli ni Simba. Kwa hiyo pekee yake ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata goli hilo na kwa performance nzuri ya Simba. Na nyinyi mwenyewe umeona leo Simba alivyocheza. Cheza mpira mkubwa. Ndio pale tunaposema Simba ina kikosi kikubwa, Simba ni timu kubwa, Simba ni wachezaji wazuri, kila mchezaji anacheza mpira kwa pati yake. Kila mchezaji anacheza mpira anavyoona hiyo nafaa. Kwa hiyo ni mpira mzuri, tunawashukuru wachezaji wetu kwa kufanya kazi nzuri na tumaini tutafika fainali kwa Simba hii.
Mnasema mtafika fainali lakini goli moja huoni kwamba ni mlima mzito mnaenda kupanda ugenini?
Ndio maana nimesema mechi za jana Orlando Pirates na nani wale na Pyramid, alafu tena ile mechi ya Mamelodi na nani hawa na nani hao walicheza hawa jana na Orlando Pirates.
Na Orlando Pirates.
Zile mechi zote zimetoka pacha. Tena kwao South Africa.
Na Mamelodi na Al Ahly.
Na Al Ahly zimetoka sare, lakini kwao wapi? South Africa. Lakini sisi wote tumepata goli moja, sisi na wao nani zaidi? Kwa hiyo sisi tumetendea vema nyumbani. Tumefanya vizuri uwanja wa nyumbani. Lakini wenzetu wale wote klabu bingwa waliocheza jana hamna mtu ambaye amepata nafasi nyumbani. Kwa hiyo South Africa wameumia kwao. Kwa kitegemea wanapokwenda away wao hawana wana mlima mkubwa kuliko sisi ambao tuna goli moja, tuna nafasi nzuri. Tukienda kwao tunaanza tunahesabu mkononi. Tukienda kwao South Africa wiki hii tunahesabu mkononi kama tuna goli moja. Kwa hiyo tukienda kwao tunatafuta goli moja lingine. Yaani michuano hii haitaki kuwa na magoli 7, magoli 6. Michuano hii kuna goli moja tu unaenda. Sababu hata wao Stellenbosch vile vile ya Afrika Kusini wameingia nusu finali kwa kufunga Zamalek bao moja kwake. Kwao bila bila wameenda kwake, wamepata kigoli kimoja, wameingia nusu finali. Kwa hiyo hata sisi kwa goli moja la leo litatupa matumaini ya kufanya vizuri na kuingia finali.
Kuna moment ambayo mashabiki wa Simba wengi walikuwa wamechanganyikiwa. Ni lile eneo ambalo Jean Charles Ahoua alikuwa amempiga chenga mpaka golikipa wa Stellenbosch, lakini mwisho wa siku akapiga mpira nje pembezoni mwa lango.
Ile ni pressure tu, ni pressure ya wapenzi, pressure ya Tanzania, pressure ya baadhi ya watu ambao unajua mpira unadunda. Wewe unaweza kuona pale amefanya bahati mbaya au amedelay, lakini ndio mpira ulivyo. Wachezaji wengi hata Ulaya anapigwa chenga kipa na mtu ashindi goli. Ile zote zipo. Yale ni mapungufu madogo madogo ambayo kocha anatakiwa kuyafanyia kazi kwa mechi ijayo tufanye vizuri zaidi.
Bwana, tumzungumzie Elie Mpanzu, mchezaji wenu huyu wa Simba. Wengi wakimuona kama kiberenge, anakimbia anavyotaka, anachukua mpira anavyojisikia kwenye uwanja. Leo hii kiwango chake umekionaje?
Yaani yule unamfananisha na Mbappe.
Kylian Mbappe.
Kwa sasa hivi unamfananisha na mchezaji wa Real Madrid Kylian Mbappe.
Huyu Real Madrid huyu.
Unamfananisha na Mpanzu.
Wewe.
Sababu Mpanzu yule mpira anaocheza ukimwangalia Mbappe anavyocheza, sababu Mpanzu anafuata beki. Sio beki mfuate yeye. Anapokuwa na mpira anakufuata wewe. Hiyo ndo forward au winga anatakiwa awe vile. Na kwa sisi Simba tumeula pale.
Meua.
Tumeula. Tumepata mchezaji mzuri ambaye anaifanya Simba leo inakuwa timu bora. Na ubora wa Simba leo umechagizwa na Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Ndio katia ubora kwenye Simba.
Kibisa wala wanamuita.
Kaongeza ubora mkubwa. Maana tukasema hata tukiwa away tutacheza kama tuko nyumbani. Ndio utaona kuna mechi 4 za away zote Simba kupaki basi. Simba anacheza mpira kama iko nyumbani. Kwa hiyo hata mechi ya South Africa tutacheza mpira kama tumecheza nyumbani na tutafanya matokeo mazuri tu.
Watu wanahofia kile ambacho kimetokea kule Misri mbele ya Al Masry, mkapigwa bao 2-0.
Hutoamini.
Labda hicho ndicho watu wengi wanaogopa kule Afrika Kusini.
Sasa kwetu tulipigwa 2 kwao. Sawa? Na hawa leo tumeanza nao kwetu, tushawajua ubora wao. Sababu Simba na Stellenbosch hawajawahi kucheza unajua. Ndio mechi ya kwanza toka ile timu imezaliwa ya kimashindano wanacheza.
Ya kimashindano.
Kwa hiyo kila mtu alikuwa amjui mwenzie vizuri. Then leo Simba wamewajua wale vizuri sababu wamecheza nao, washawajua mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo mechi inayofuata Simba atafanya vizuri zaidi sababu Simba amewazidi ubora wale, kila aina ubora. Kila kitu Simba amezidi.
Amezidi leo.
Kila kitu kawazidi wale. Kwa ubora kwanza kawazidi, kwa ubora wa klabu. Kawazidi kwa ubora wa wachezaji. Kawazidi uwanjani. Kila ukiangalia kila takwimu ya uwanjani Simba amezidi.
Amezidi.
Amezidi Simba. Kwa hiyo bado hapa tunasema tu Simba itafanya vizuri. Matokeo tuliyopata ni matokeo mazuri, tusiyabeze. Matokeo ambayo tumeyapata nyumbani yametupa mwangaza wa kwenda mbele.
Bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza lile goli ambalo limefungwa na mchezaji wenu Jean Charles Ahoua ni goli halali ama goli ambalo la kubebwa mbereko? Referee alikwenda kujiridhisha kwenye VAR, Video Assistance of Referee, kujiridhisha kwamba VAR imetoa mwelekeo sahihi wa goli kuonyesha kwamba kulikuwa na madhambi kwa maana ya offside ama goli halali. Nyinyi wana Simba mnasemaje? Japo referee aliamua kuweka kati mpira umeingia kimiani.
Kwanza kwa ukijua referee alishindikizwa na wachezaji wa timu ya Stellenbosch kwamba ile sio goli. Ndio maana akasikiza VAR, bado hajaiamini ya kuambiwa kutoka newsroom kuja kwake. Akasema hapana, ngoja niende nikashuhudie mwenyewe ili ajiridhishe ile ni goli, offside au ni goli. Lakini alipoenda pale kuangalia kwenye VAR, amezoom mwenyewe kaona kwamba ule mpira hamna aliogusa, mpira ni goli ya halali, goli halina chembe chembe yoyote ya offside. Goli safi. Na VAR ni kitu cha mwisho ambacho tunachokiamini duniani. Baada ya refa wakati malezimeni, mtu wa mwisho ni VAR. Ambaye leo VAR ambaye leo ndio imetuthibitishia kwamba Simba amepata goli. Na hii VAR ndio jana imewanyima goli kwa nani? Imenyima magoli timu zote mbili jana kule South Africa.
Tunaona King Mayele Fiston ameweza kupiga bao ikakataliwa. Al Ahly wakafunga goli mbili, Ikakataliwa.
ikakataliwa. Kwa hiyo VAR ndio imekataa hayo magoli. Na wao hawajalalamika. Na wao pia leo ndio maana hawajalalamika. Sababu Simba kapata goli halali, VAR ndio imesema. Na VAR ikisema huwezi kulalamika. Sisi unipata vizuri.
Nakupata sana.
Kwa hiyo tumeshinda goli la maana kabisa, goli zuri ya Charles Ahoua, na tuna goli moja, tunakwenda South Africa tukiwa tuna goli moja mkononi.
Bwana, kwa kumalizia, una lipi la kuzungumzia kuelekea mchezo wa marudiano siku ya tarehe 27 Afrika Kusini?
Mimi niwaambie tu wachezaji wa Simba waendelee na umoja ule ule, waendelee na umoja, wasio wachoyo wakiwa uwanjani, wapeane pasi kama zile ambazo tulizoziona leo. Leo naona kidogo hawakuwa wachoyo sana, walijitahidi, yani kadri tunavyozidi kuongea sisi nadhani hata wao wanaona na wanapitia hizi clip, wanajua hapa tunasemwaje, hapa tunaambiwaje. Kuna ule uchoyo tulikuwa tunaosema leo, tumeona kidogo kuna nafasi inatolewa, mtu anatoa pasi eneo kama lile, kama pasi ambayo ameitoa Elia Mpanzu akampa Charles Ahoua, hapa tunasema alikosa goli kampiga chenga kipa. Pale mwingine asingetoa pasi angeanza kupiga mwenyewe, lakini ni uone kwamba watu wachezaji wanasikia kwamba tunasema wasio wachoyo wanapokuwa eneo la penalty, eneo la mbele watoe pasi, wengine washinde. Na tumeona pale ametoa pasi nyingi, watu wameshinda. Kwa hiyo sema endelee na umoja ule ule, tunafanya vizuri, then ubingwa utakuja kwetu.
Kwa hiyo Simba bado mnaamini kwamba nyinyi ni mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu?
Mpaka sasa hivi na asilimia 85 Simba bingwa.
Simba bingwa.
Asilimia 85.
Asilimia 85.
Kwenda kuimalizia wapi? South Africa. Tunawatoa hawa jamaa Stellenbosch. Tunawatoa hawa. Wale Waarabu Simba wamsumbui. Sababu Waarabu si wale tushazoea kwa Bemenda. Hawa tusumbui sisi Waarabu.
Bwana, shukrani sana na niwatakieni kila laheri kwenye maandalizi yenu mema ya mchezo dhidi ya Stellenbosch wa marudiano kule Afrika Kusini tarehe 27.
Asante sana kwa timu bora Simba Dar es Salaam.